Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Nimerudi tena mbele za uso wako, mtumishi wa Mungu au Apostle Paulo, unaweza ukaniita mtume. Mungu amenipa neema ya kuhubiri neno la Mungu na kupeleka injili mahali popote, na mimi naenda mahali popote utakaponialika, iwe semina iwe mkutano, tuko vizuri, timu hii ni kubwa, takuja kufundisha na Mungu wa mbinguni apate kukubariki sana kupitia jina la Yesu Kristo. Leo tena nakuletea ujumbe mwingine unaosema siku za mwisho. Ujumbe unaosema siku za mwisho. Sasa wewe unayeandika hapo, andika hivi: kweli ya siku za mwisho. Kweli ya siku za mwisho ndio ujumbe ambao nakuletea, kwamba siku za mwisho watu wanapaswa ijue kweli. Watu wasipojua kweli wataangamia. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, kuto kuijua kweli ya siku za mwisho. Mtume wa Mungu, Mtume Paulo, nimekuletea habari njema ya kuijua kweli ya siku za mwisho. Siku za mwisho Biblia imesema, lakini manabii wanasema, waganga wanasema, dini nayo inasema, dunia nayo inasema, lakini vyote viseme, kweli iko moja tu, inapatikana kwenye Biblia. Hii niliyoshika hapa ndio kweli moja ya Mungu inapatikana hapa kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu inapatikana hapa. Basi na kwa kusema hivyo, nataka nikusaidie kwamba tujitahidi tuwezavyo tukaone ufalme wa Mungu. Tujitahidi tuwezavyo tusimame kwenye kweli. Kweli hii inakuja hivi, nikwambie sasa. Mtafute Mungu katika roho yako na katika kweli. Mtafute Mungu kwa bidii na kwa moyo. Usimtafute Mungu kwa kulazimishwa. Usimtafute Mungu kwa kusindikizwa, kusukumwa. Hapana. Mtafute Mungu kwa bidii, mtafute Mungu kwa kweli, mtafute Mungu kwa moyo, tupate kufika mbinguni. Maana wakati unakuja watu watatafuta neno, hawatoliona. Watu wataangamia, watu watapotea, parapanda italia, wafu walio makaburini watafufuka, watampokea Kristo. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, ambaye hujampokea Yesu, unahangaika na makanisa, inawezekana uko hapa, umeshamaliza makanisa yote, umeshasali Dar es Salaam humu, haujapata muafaka, hauna suluhisho, na kilichokuhangaisha nini? Unatafuta miujiza tu, magonjwa yanakutesa, shida zinakutesa, laana zinakutesa, suluhisho hujalipata. Leo nataka nikwambie, haijalishi una magonjwa au una magonjwa, Mungu anakupenda. Mungu ni mwaminifu. Mungu anakutaka. Kweli ya siku za mwisho, ufalme wa Mungu umekaribia. Nitasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ndio kitabu nitaanza nacho. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe ambaye sasa unapotea kwa kutokumwamini Yesu Kristo, na kuambia kweli ya siku za mwisho, usipomwamini Yesu jehanamu utakwenda. Injili ya Yohana huyu 14:6 inasema Yesu ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mpokee Yesu mama yangu, mpokee Yesu baba yangu. Ufalme wa Mungu unakaribia, hasira ya Mungu inakaribia, ghadhabu ya Mungu inakaribia. Utakuwa wapi? Parapanda italia wakati wote, kweli ya siku za mwisho. Wengine wanasema Yesu ni wa Kristo. Hapana. Biblia inasema, elewa pointi yangu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie, sio Wakristo amwamini tu, sio Waislamu amwamini tu, sio wapagano kila mtu amwaminie akamtoa mwanawe pekee ulimwenguni, kila amwaminie. Kwa asiyeamini hukumu iko juu yake. Na kusihi mtoto wa Mungu, kweli ya siku za mwisho ni kwamba usipomwamini Yesu utaangamia, utaangamia, moto uko juu yako, utahukumiwa. Hata kama una fedha, Mungu hazuiliwi na fedha zako. Hata kama una akili, wewe ni profesa, wewe ni rais, wewe ni waziri, wewe ni makamu, ni mbunge, ni nani, Mungu hazuiliwi na cheo chako, utahukumiwa tu, motoni utakwenda, upende usipende. Na una ndege, una magari, una fedha, motoni utakwenda Tubu na kumpokea Yesu, maana ufalme umekuja. Na wakati wote dunia hii unayoiona ni nzuri kwa macho ya nyama, lakini nikwambie dunia ni mbaya, dunia imeharibika. Pinga Kristo anakuja. Wakati unakuja ambao hatutafanya chochote, hautauza wala kununua mpaka uwe na 666. Hii ni namba ya mpinga Kristo. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, kweli ya siku za mwisho, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Nani aliyemtoa mwanae? Aliyosema kweli kama hii, akaonyesha upendo mkuu kama huu, ni nani? Baba yako hajawahi kufa kwa ajili yako, mama yako hajawahi kufa kwa ajili yako, wala wewe mwenyewe hujawahi kufa kwa ajili ya wengine, lakini Yesu peke yake ndiye aliyekufa kwa ajili ya dunia, ili tupate kuokolewa, tupate neema, tuwe huru, tuwe wazima. Ni Yesu peke yake. Sasa nataka nikwambie neno moja la msingi sana. Mpokee Yesu leo. Mpokee Yesu leo. Usiangalie cheo chako, usiangalie heshima yako, usiangalie dini. Mimi sizungumzii dini, nazungumzia neno la Mungu, nazungumzia wokovu ambao ulitushukia si wanadamu, uliokuja kwa mkono wa Yesu Kristo, ndio nazungumzia hapa leo. Yesu anakutaka ukampe Yesu maisha yako, ukampe Yesu maisha yako, ukabadilike, ukaokoke, twende mbinguni. Jehanamu kuna kilio na kusaga meno. Utakuja kukumbuka maneno, utakuja kujuta, utakuja kujuta, utakuja kulia sana. Utasema siku moja nilimsikia mtumishi mmoja wa Mungu Paulo akisema niokoke, nibadilike, nikakataa. Na sikutaka kuangalia tena ile clip kwenye simu au kwenye TV, lakini ya maneno utakumbuka. Pokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati ukaribu, wakati ukaribu, Yesu anakuja. Wakati ukaribu. Utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi mama yangu? Utakuwa wapi kijana? Utakuwa wapi binti? Narudia tena, uko bize na biashara, biashara zitakuokoa. Uko bize utafuta fedha, fedha zitakuokoa. Uko bize utafuta vyeo, unahangaika kwa waganga kutafuta vyeo, uwe mtu maarufu, uwe mtu mkubwa, lakini bado vyote hivyo havitokusaidia. Kitakachosaidia ni kitu kimoja tu, wewe kujisalimisha kwa Mungu, kujisalimisha kwa Mungu, kumpokea huyu Yesu, kuungama, kuomba toba, kuomba rehema, kuishi maisha matakatifu, ndio kitakusaidia. Hata kama watu wanahubiri mafanikio leo, watu wanahubiri miujiza, watu wanahubiri pesa, watu wanahubiri fedha, watu wanahubiri kubarikiwa tu, hawahubiri habari ya kwamba Yesu wakati wote anarudi kuandaa watu. Lakini mimi Mungu amenituma kukwambia kwamba wakati wote Yesu anarudi. Hakuna cha rahisi wala cha raia. Asiyetenda aliyo mema, ambaye hajaokoka, motoni anakwenda. Ape upende usipende, utake usitake, motoni utakwenda. Nafasi ipo leo, mpokee Yesu. Okoka, mpe Yesu maisha yako, utamwona Mungu akikusaidia. Hata kama umebarikiwa, usipompa Yesu maisha, motoni unakwenda. Hata kama ni rais wa nchi, motoni utakwenda. Ni waziri wa nchi, motoni utakwenda. Ni spika wa bunge, motoni utakwenda. Ni mwenyekiti wa mtaa, motoni utakwenda. Ni sijui ni raia wa kawaida, hujampokea Yesu, hujaacha maisha ya dhambi, wakati unakuja motoni utakwenda. Tena na hapa pole wengine ambao wanatafuta vyeo mpaka kwenda kwa waganga kienyeji, wanaenda kuhangaika huko. Sikiza nikwambie, tunachokifanya mahali hapa, kuna wengine mnaona wanasema wanajisumbua hawa, hawana wanachokifanya. Mkituona hivi kama hatuna wanachokifanya, kama hatuna kazi, tunafanya mambo ya ujinga. Lakini nataka nikwambie, haya mambo tunayofanya mahali hapa, utakuja kuona faida yake siku moja. Iko siku. Hii ni kazi ya Mungu, tumetumwa na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba awadharauye nyie amenidharau mimi. Kwa kama unaweza kutudharau watumishi wa Mungu, umemdharau Mungu. Na kama umemdharau Mungu, ujue hauko salama. Hukumu ya Mungu iko juu yako, hasira ya Mungu iko juu yako, ne moto wa Mungu uko juu yako. Nataka nikuombee, kazi tunayoifanya sio bure. Yuko Bwana, yuko Mungu atakayekusaidia. Nataka tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 58. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58. Lakini nitaanzia mstari wa samahani kidogo, nitaanzia mstari wa 50. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia siri hii, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi Tutabadilika, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushindwa. Ku wapi ewe mauti kushindwa kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Unasikia Biblia inavyosema, kwa kuwa mwajua taabu yenu sio bure katika Bwana. Narudia sasa kwenye mstari wa 50, 15 inasema sisi wote tutavaa kutokuharibika, tutabadilika, mili yetu hii itabadilika, siku ya parapanda itabadilika. Hatutaenda na mili ya udongo, hatutaenda na mili hii ya magonjwa, mili iliyoharibika na makansa na ukimwi na magonjwa malaria, UTI iliyoharibika na magonjwa machafu. Hatuendi na mili hiyo, hapana. Tutavaa mili ya uzima, mili ya kutokufa, mili ya kutokuharibika tena, mili isiyougua, mili isiyoteseka ndio tutakavaa. Na kutia moyo mtoto wa Mungu ulioko mahali hapa, mpe Yesu maisha yako. Wakati unakuja, umesikia hapa anasema mwishoni ya kwamba ndugu zangu, nitarudia mstari wa 58, anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua taabu yenu sio bure. Kwamba hii taabu inayopitia hapa sio bure katika Yesu Kristo. Maandiko yamenena wazi, taabu sio bure katika Yesu Kristo. Nijaponena katika akili ya kibinadamu, nijaponena katika akili ya kimungu, lakini yote ninayofanya hapa sio bure katika Yesu Kristo. Bwana wa ujira anakuja kutulipa na ujira, na hasira ya Mungu ikaribu. Sasa katika kuharibika utakuwa uko wapi? Biblia inasema ya kwamba tutavaa kutokuharibika. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha, haujaokoka, shauri yako, nakupa pole. Na kazi tunayoifanya sisi hapa sio bure. Unaona kama tumechanganyikiwa, kama hatuna akili, kama tunakosa la kufanya, lakini umesikia maandiko Wakorintho wa kwanza 58 inasema, ndugu zangu, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, kwa kuwa mwajua taabu yenu sio bure katika Bwana. Kwa tuzidi kuimarika kuifanya kazi ya Bwana. Na mimi namshukuru Mungu ameniimarisha kuzidi kuletea habari njema, kukuhubiria, kukukumbusha maneno ya Mungu, kukuambia kwamba wakati umekaribia, mpokee Yesu, mkiri Yesu, tembea kwenye neema ya Mungu, na Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya machache hayo. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akutetee sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Paulo. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yako ya Facebook, Instagram, YouTube. Tunapatikana kwa jina la Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Na kama chochote cha kusapoti, kutoa ni moyo. Umeguswa kutoa chochote, iwe maiki, ziwe fedha, kiwe chochote, iwe kamera, chochote ulicho nacho kusapoti, karibu sana usapoti kwa namba za simu zifuatazo: 0785 240 188, 0785 240 188. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.